Ya Ufunuo.
Nimepona HIV.
Wewe?
Nimepona
Na wewe ni negative. Na wewe?
Nimepona baba.
HIV. Na and you?
Nakushukuru sana baba.
Hey.
HIV. Nimepona. Nimepona.
Eh? HIV imekauka.
Nimepona.
Hebu njoo huyo anayegeuka. Yes. Nini? Njoo, njoo. Ni nini?
Ni uvimbe.
Ni uvimbe.
Eh.
Mpaka ndani ya mdomo.
Eh.
Nani amekuja na huyu? Huyu, huyu. Jesus. Hebu weka mkono kwenye kichwa chako, mwambie Mungu, naomba unisaidie nisiingie hospitalini mpaka unanibeba. Mwambie mwili wangu sio sehemu ya magonjwa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na kama magonjwa yamo humu ndani yanayotaka kutokea miaka 10 inayokuja, miaka 20 inayokuja, na miaka mingine yote, kuanzia leo ninasemesha sitapita kwenye hiyo njia ya magonjwa katika jina la Yesu. Magonjwa ya wanyama yabaki kuwa ya wanyama. Mimi kuanzia leo katika jina la Yesu sitaumwa tena kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Unajua hakuna kitu kibaya. Na hata jana nilizungumza na wanangu wa Tanga, nasema nao kila siku na nyinyi narudia. Kwenye maisha kuna vitu viwili ambavyo nisingetamani Mungu aviachilie vikupate. Na kama ataviachilia vije, basi uwe wa mwisho kuvipata. Viwili tu, wala sio vingi: umasikini na magonjwa. Ukiwa navyo hivi vitu viwili umekwisha. Sasa unaweza ukaona age kama mama umesema ni nini? Wamesema ni uvimbe.
Waliniambia undani, waliniambia kansa Muhimbili.
Muhimbili ulienda?
Nilienda. Sasa nimerudi nimekaa kama miaka miwili, huu wa pili nakuta unatokea uvimbe huu wa nje. Ni kila ninapoenda hospitali zote wanasema si uvimbe hatutambui, labda si urudi tena huko huko. Nimeenda hospitali za rufaa mbili, lakini bado wananiambia si uvimbe huu hatutambui, kwa sababu hata kwenye kansa haupo. Sasa hatuelewi ni nini.
Ehe, umesema wakasema hospitali wamekuambia hawajui uvimbe.
Kwa sasa hivi hawajui. Huu uvimbe una miezi sasa hivi, huu ni mwezi wa 8 toka umeanza. Ila chanzo kabisa 50 sasa hivi na 9.
Una miaka mingapi ya kuzaliwa? 50. Okay, fine, haina shida. Yeah. Wewe nini?
Vidonda vya tumbo vinamsumbua.
Vidonda vya tumbo.
Ndio, typhoid. Tulienda kupima hivi leo ndio Operation alishafanywa ni muda mrefu, lakini kwa sasa hivi wameshindwa kumfanyia operation kwa sababu ana operation 3.
Wamefanyia operation. Una operation 3?
Ndio.
Na hauwezi kutembea?
Kutembea anatembea, ila vidonda ndio vinavyomtesa hapa, anashindwa kutembea. Ana siku 6 hajala chakula hapa alipo.
Una siku 6 haujala chakula. Huwezi kula chakula.
Ndio, anatapika.
Unatapika?
Yeah.
Okay. Mbebe hivyo kwenye kiti mlete hapa. Naomba mtu mwenye chochote cha kutafuna nipe. Eh? Ah, kumbe mpo wengi. Mnyenyue. Lete. Hiyo imetoka? Ah, okay. Basi hivi ndivyo navyo inatosha. Mlete hapa.
Umetokea wapi mama?
Njelenje. Njelenje.
Njelenje.
Ndio.
Hicho ndio kijiji nakisikia. Kipo kwenye ramani za Tanzania.
Iko.
Vijijini, Mbeya vijijini hiyo.
Ah, wewe sikutaki kwanza kakae. Niachie mke wako. Au una wivu naye? We, eh? Haya basi katulie, atakufuata hapo hapo ulipo. Okay, umesema kwamba ukila kitu unatapika na una vidonda vya tumbo.
Ndio. Ndio.
Na umekufanyia operation mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu.
Ndio.
Operation ya kwanza ilikuwa inahusu nini?
Zote watoto.
Eh?
Zote watoto.
Zote ni za watoto.
Ndio.
Ah, vidonda vya tumbo ulivipata, mume wako anakukwaza kwaza eh?
Hamna.
Au wivu?
Tatu.
Maana kuna wivu mwingine unakuwa nao mpaka wivu na kuumiza wewe mwenyewe. Tunashangaa unakonda, shape inaisha. Nini wivu? Una wivu unaokutafuna mwenyewe. Hauna akili. Wewe jifanye hivyo na wivu, utabaki njiti. Relax. Kama mwanaume ameamua kuzibuka, hata uwe na wivu utakonda. Kwanza ukikonda tunapoteza mvuto. Hivyo. Ingia tu kwenye shuka, lala, kula basi. Siku akipoa atapoa. Umekazana, Mungu niangalie mimi naisha. Taisha kweli kweli. In the name of Jesus. Vidonda na kusemesha katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako mwenyewe kwenye yes. Ah, kuna kuuma mama, so huku chini. Panapouma ni hapa. Yes. Panapouma ni hapa. Sawa sawa. Weka mkono. Katika ulipima HIV?
Nilipima.
Ulipima HIV?
Ndio.
Ehe.
Mara ya kwanza wakaniambia hamna.
Aha.
Leo tena wameniambia ninavyo.
Wamesema?
Ninavyo.
Wamekwambia unavyo leo HIV. Leo hii.
Leo.
Kwa hapa umepima kutoka hospitalini?
Nimetokea hospitalini.
Hapa ulipo saizi.
Ndio.
Okay. Aliyekupima yupo, umemwacha hospitalini?
Ndio.
Leo.
Ndio.
Hiyo hospitali ipo mbali?
Mume wangu ndio anaielewa.
Au uielewe?
Sielewi.
Hebu mume wake njoo tusaidie kitu. Hospitali ile mpima yuko wapi?
Iko Ifisi, hospitali ya Lena.
Ifisi.
Njia ya kwenda Tunduma kwenda Songwe.
Ni mbona tu ajabu? Kijiji Njelenje. Ofisi sijui hospitali Ifisi.
Ile kule Njelenje ilikuwa ni tulikuwa tulimpeleka tu dispensary.
Ah, okay. Sawa. Sawa. In the name of Jesus, nina command vidonda kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Maumivu ya vidonda ninainyamazisha kwa damu ya Yesu Kristo. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Amen. Fungua moja katika hiki unachokitaka. Au unataka na soda? Eh? Kama kuna sehemu ya kudeka ni siku kiumu. Siku kiumu usideke, oh Mungu, sijui nani naomba ugali. A. Unakula vitu ambavyo ulikuwa hujawahi kula. Chips. Naomba nikipata kama kuku mzima nasikika nitapona. Nitabibu wa karibu, tabibu wa ja nane ema Niza wa ya ye. Imba, imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, kweli limetukuka jina lake. Imba, imbeni malaika sifa za Bwana, kweli limetukuka jina la Yesu. Simama mama kwenye kiti. Mpatie mume wako yupo nyuma yako akushikie biskuti. Njoo. Nenda hivi. Nenda. Nenda, nenda.
Yeah, hallelujah.
Amenibadilisha masia.
Nani wa kufanana naye Baba?
Hey, hey, hey. Amen, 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 amen. Nataka nipate kina mama wawili hapa. Kina mama wawili, naombeni mtafuteni huyu mama chakula. Ana siku 6 hajala. Hebu mtafuteni chakula. Na msimpatie chakula kigumu. Nataka mpatie soft. Mpelekeni okay. Mpelekeni nani? Nataka nipate maziwa tu kidogo ya moto. Ili kanisa halina kina mama humu ndani.
Nakushukuru. Nakushukuru Elishadai.
Twakupa utukufu na heshima. Bwana, twainua mikono yetu kusifu jina lako. Twakupa utukufu na heshima. Bwana, twainua mikono yetu kusifu jina lako. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Twakupa utukufu na heshima. Bwana, twainua mikono yetu kusifu jina lako. Twakupa utukufu na heshima. Bwana, twainua mikono yetu kusifu jina lako. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, Una maumivu kwenye kidonda chako?
Maumivu makali sana yanawaka kama moto mpaka saa hizi.
Saizi una maumivu. Saizi una maumivu. Weka mkono wako kwenye uvimbe wako. Ninakukomandi kwanza maumivu yaache saizi, lakini pia baada ya siku 3 kutoka leo, ndani na nje, nataka nyama zikae sawa sawa. Sura yako irudi. Haleluya. Unaweza ukajiuliza ni watu wangapi wanakufa? Maana kama daktari anakuambia nenda, ugonjwa huu ni mgeni, maana inabidi serikali ipeleke watu kwenda kusomea. Nenda vizuri. Maumivu na kusemesha kuanzia kwenye jicho mpaka kwenye sikio mpaka kwenye shingo kwa chini. Kuanzia sasa maumivu na kuamuru kwenye mifupa na mishipa yake, I command you to come out in the name of mighty Jesus. Amen. Mpate mic. Mama. Niambie.
Sasa hivi jicho limefumbuka kidogo, limeanza na kuona.
Ulikuwa uoni kabisa?
Lilikuwa
Hebu funika jicho ambalo linaona, funika jicho. Funika jicho. Na komandi tena jicho na nyama zipungue. Sawa sawa, ili uweze kuona. Afu nitakuita mpaka hapa nilipokaa mimi. Jicho pamoja na uvimbe. Yesu alishakufa miaka zaidi ya 2000 na alisema kwa kupigwa kwake tumepona. Kwa hiyo natangaza kuanzia sasa jicho pamoja na uvimbe achia, pamoja na sikio, kwa jina la Yesu Kristo. Lens uliokuwa umepigwa usione, kwa damu ya Yesu Kristo nguvu ya kuona ikaingia sasa katika jina la Yesu. Amen. Njoo mama mpaka nilipo mimi. Funika jicho hilo moja. Njoo mpaka nilipo mimi. Hey! Jesus. Maumivu naisikiaje?
maumivu yametulia.
Yametulia.
Ila nakula kila
Maumivu yametulia.
saa.
Okay. Niangalie mimi huko. Niangalie mimi huko. Weka tena mkono wako kwenye huo uvimbe. Weka mkono huu. Yes. Unataka baada ya siku ngapi uvimbe umeisha?
Ninaona kadiri Mungu atakavyopenda yeye.
Kwa hadi mwakani.
Kesho, kesho kutwa.
Mpaka kesho kutwa. Haya, uvimbe mwenye mwili wake amesema mpaka kesho kutwa, umepewa notes ya siku 3.
Si
Leo na kesho na kesho kutwa.
umeniambia mwenyewe.
Nimesema mimi. Amen, amen. Baada ya siku 3, leo juma ngapi? Jumatano. Kwa hiyo Jumamosi, ndio kesho. Jumanne, Ijumaa. Jumamosi utakuja hapa. Na kila siku mtu kunapungua. Sawa sawa?
Sawa, asante.
Unalala usiku?
Usiku nalala kwa kuweka napata kwa tabu sana.
Usingizi unapata? Unapata kwa tabu sana. Hebu naomba kiti tumuombee hapa alale kidogo.
Naweka kama mito
Weka hapo. Kaa hapo. Sogeza pale nyuma. Sogeza pale nyuma. Okay. Haya. Basi toa mkono. Kaa hapo hapo. Wewe kaka unakokaa. Kuna mgonjwa mwingine anayekaribia kufa huko? Wewe ndio nilikueleza jana kwamba wewe si nilikuja jana? Nilikueleza jana?
Ulisema kuna wachawi wanakula nyama afu
Nilisema hivi jana umejengewa kwenye matofali.
ndio. Ndio. Ndio baba.
Kwa hiyo Umekosa nguvu za mwili na hauwezi kukanyaga vizuri kabisa.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba.
Eh? Ndio nipo kwa ajili ya kusaidia watu. Yaani hata kama utasema nikusaidie, lazima ni wajibu wangu kukusaidia. Ili kopo la nini?
Mate.
Mate, makohozi ndio nayatemea huko.
Makohozi. Ndio. Ndio.
Yaweke chini basi. Yaweke chini. Wewe. Kwa miguu yako ndio haitembei. In the name of Jesus, miguu na kukomandi kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, amen. Simama. Kiuno na kusemesha, utaenda kwa spidi kama mimi ninavyotaka, sio kama unavyotaka wewe. Nenda, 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 nenda. Geuka. Hey! Jesus! Hey! Nyanyua mkono wako juu. Nyanyua mkono wako juu. Nyanyua mkono wako juu.
Yeah, yeah, yeah.
Nyanyua mkono wako juu. Take it.
Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka.
Amen. Amen.
Yeah, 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 yeah.
Amen. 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 Jesus, Jesus, Jesus. Watu wote ambao
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
Shalom. Nami sina budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nilipata taarifa juu ya huduma ya mtumishi Nabii Prophet Frank nikiwa Dar es Salaam pale chuoni Kampala. Wakati huo nilikuwa na matatizo, nilipata ajali mnamo tarehe 27 mwezi wa 3. Niligongwa na gari. And then tena ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 3 saa 2 asubuhi. Nikawa nimepelekwa Muhimbili, and then nikamia Regency. Mguu ulikuwa hauna kazi yoyote, ulikuwa unacheza tu. Nikaambiwa kwamba tendons zimefail na vile vile mfupa wa nyuma umechomoka. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba natakiwa kufanyiwa uchunguzi zaidi. Kuna madaktari walikuja kutoka India wakafanya uchunguzi, wakasema kwa Tanzania haitowezekana, lazima niende India. Nikapigiwa gharama za India ikawa kama mimi na mke wangu milioni 16. Kwa hiyo nikarudi kujiandaa kwa ajili ya safari. Lakini nikiwa katika maandalizi tena tarehe 27 ile ile saa 2 mwezi wa 6 nikapata tena ajali ya pili. Hali hiyo wapendwa ilinisikitisha sana, ilinikatisha tamaa. Lakini nikakumbuka kuna siku nishai kushuhudiwa juu ya nguvu za Mungu wa Shilo. Mnamo nafikiri kwa kwenye tarehe 14 au 15, mimi nilijua, aliyenielekeza hakunipa ufafanuzi zaidi, aliniambia wewe ukienda tu ukifika muda wote unapata huduma. Kwa hiyo ilikuwa Jumanne, mimi nikaanza safari kuja Tanga. Nilipewa tu maelekezo, ukifika ulizwa mtaa wa Mkwakwani utakuwa umefika. Kwa hivyo nilipokuja Jumanne hapa nikaambiwa huduma inatoka, I mean Jumamosi tutakuwa na huduma ya kawaida. Nilibahatika kumkuta baba askofu hapa akatuhudumia hiyo Jumamosi, akasema muwe tayari mjiandae kwa ajili ya kupokea, fateni taratibu, kila mtu aliyekuja hapa hatotoka kama alivyokuja. Namshukuru Mungu, nikiwa nimekaa kiti cha tatu hapo nyuma, ni mara nabii akapita anaingia ndani, nilijisikia mwili mzima unasimuka. Pale pale nilisikia kiu ya kwamba basi tatizo langu limekwisha na safari haipo. Nabii aliingia ndani. Sasa mimi moyoni nikawa nawaza, huyu baba kwa nini nabii asianzie hapa hapa ndani tena anaenda kufanya nini Mungu wangu? Lakini nikafata maagizo ya baba askofu, alisema kwamba hapa kila kitu kinaenda kwa utaratibu na kila mtu anahudumiwa kwa muda. Muda si muda, baba akatoka ndani. Alipofika hapa akasema kuna watu walikuwa yani wana hamu, yani huko ndani wanaona kana kwamba labda nimekaa tu, haya nimekuja. Akatuhudumia akasema haya, hiyo tu ni utangulizi, tuonane Jumapili. Alisema saa mbili mbili tu hapa. Mimi niliwahi mapema mno kwa sababu shida yangu nilijua nikifika tu imeisha. Namshukuru Mungu, jioni baba alikuja katika kuhudumia, alihudumia kama watu watatu wanne, nikawa mimi. Alivyonigusa na akaniambia you are free. Mwisho akaniambia unahitaji kumtumikia Mungu, tumika. Akaniuliza unaabudu wapi? Nikamuelekeza. Akaniambia asante. Namshukuru Mungu, mnamo tarehe 20, sijaja tarehe 29 labda kwa sababu ya matatizo, hapana. Nimekuja ni mzima tayari, tendons zishaanza kufunction, mguu bado unacheza ila ni kidogo sana, na nikitembea uwezo ukajua chochote, uwezo ukajua kwamba kulikuwa na nini, uwezo ukajua chochote, uwezi kujua chochote. Lakini tayari nilikuwa nishawekewa alama hapa kwa ajili ya walikuwa wanasema waukate mguu kwa sababu walihisi kwamba unaweza ukaleta dalili za kansa, kwa sababu chini ulikuwa hata ukinigusa au ukichoma sindano damu ilikuwa haivuji wala nini. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Naomba Mungu anisaidie, aniwezeshe na nitii yale mtumishi wa Mungu aliyoniamuru kufanya.
Huo mguu alisema walitaka kuukata mguu wako.
Namba
Waliweka na alama
ndio walionesha hapa Muhimbili.
kwamba hicho cha chini chote atakikata.
Walisema kwamba unaweza ukaonesha una dalili za kansa.
Kwa sasa hivi ungekuwa unatembelea magongo.
Naam?
Sasa hizi wangekata, ungekuwa hicho kitu hauna.
Ndio, ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Pendo, nimetokea Dar es Salaam. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mapepo. Yaani ni miezi mitatu sasa inaenda. Yaani kuna siku nilikuwa nyumbani nachota maji. Nimemaliza kuchota maji, kifua kikaanza kujaa, kimejaa. Nikajiuliza labda sababu nimefanya kazi nzito sana. Hiyo hali ikaendelea, kesho yake kifua kikaendelea kujaa, nashindwa kupumua. Baadaye tumbo likawa linajaa gesi, nakuwa nabeua kama mtu aliyeshiba sana. Nikaenda hospitali pale Kairuki kupima, naambiwa hakuna tatizo, lakini mimi najisikia naumwa sana. Baadaye mwili ukaanza kuishiwa nguvu kabisa, mwili mzima unaishiwa nguvu, yaani nikikaa nasikia kutetemeka. Kuna wakati nilikuwa nasikia yani koo linakauka kabisa, nakaukiwa, nishakaukiwa, nakimbia kanisani, kulikuwa na kanisa jirani pale. Wananiombea, mapepo yanatoka, nakuwa kama mjinga, alafu na mtoto mdogo pale, mtoto analia hapo, yani sina la kufanya.
Nimehangaika makanisa mengi, nimezunguka sana. Yaani nimezunguka, kuna wakati nikikaa koli nakauka, mwili wote unakuwa wa baridi kabisa, nakuwa siwezi. Nasema kwa jina la Yesu nisaidie. Sasa hiyo hali imeendelea, imeendelea, baadaye nikawa nikila chakula sisikii kama nimekula kitu, chakula kinapotea tumboni, yani sisikii kabisa, afu nanyonyesha. Nikienda hospitali kupima naambiwa hakuna kitu. Sasa nikajiuliza hii nini? Siku moja nikaenda kanisa moja kubwa, nikaenda kufanyiwa maombi, nikajisikia nafuu, lakini ile hali bado ikawa inaendelea. Baadaye nikaenda hospitali tena pale Kairuki kupima, wakaniambia hamna tatizo. Sasa nikawa tena nikila chakula tumbo linajaa, alafu hakifanyi digestion vizuri, yani unajisaidia kikiwa vile vile. Nikaenda kupiga ultrasound, nikapima pale, kulikuwa na daktari wangu pale specialist, akasema mbona huna shida? Nikaanza kulia, nikamwambia daktari nisaidie, akasema mimi nikiangalia sioni shida, nikusaidie nini? Nikapima magonjwa yote, sina ugonjwa wote, alafu mimi najisikia naumwa. Sasa siku moja nimekaa nikakumbuka kwamba nikapiga simu huku, nilikuwa namwangalia nabii hapa kwenye TV. Nikapiga namba ya simu akaniambia njoo tarehe 29. Nikaja, ilipofika tarehe 27 nikaumwa sana, yani koo lilikuwa linakauka, mwili wote hauna nguvu, nikasema nitafikaje sasa? Lakini Mungu ni mwema, ilipofika tarehe 20 Jumanne nikaja nikasema nitaenda hivyo hivyo, nikaenda kufia huko basi. Nikapanda gari kweli nikaja. Tumbo likawa linajaa. Jana nabii amepita pale, alipopita tu nikasikia kuna kitu lilikuwa linalia tumboni kama limnyama, yani linanisumbua. Nikila chakula akifanyi digestion yake vizuri, alafu hapa nasikia maumivu, nasikia kitu cha baridi, mpaka huu mguu wote unaishiwa nguvu. Nikienda hospitali kupima hamna shida. Jana nashukuru nabii kapita pale, nikawa naomba Mungu hata aniguse tu basi nisikie kama nimepona. Kweli Mungu ni mwema, akapita pale akanigusa, nikaja mpaka hapa mbele, nimelala vizuri, ile hali ya kubeua sijaisikia. Lakini kuna muda fulani mchana nilisikia imenikaba, nikasema kwa jina la Mungu wa Nabii Frank aliyopo hapa, hii hali itasimama na haitatokea tena. Nitarudi Dar es Salaam nikiwa mzima, na waliosema nakufa sitakufa tena, nitaishi kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Veronica Emmanuel Komba, natokea hapa hapa Tanga. Mimi hapa nilikuwa nasumbuliwa na matatizo ya kibofu. Sasa kuna dada yangu pale pale ambaye tunaishi naye akasema kwa nini usiende kwa Nabii Frank Julius Kilawah? Nikamwambia nitaenda. Sasa siwajua tena imani zetu, nikawa naamini sana mganga kushinda hapa. Kila nikienda kwa mganga nikawa naagizwa kuku. Kila nikienda kwa mganga nikawa naagizwa kuku. Nikamwambia mama, leo ni mwanzo na mwisho. Mganga yote atakayoniagiza kuku mimi sitoenda tena, ni bora nimsikilize huyu dada yangu. Mimi mwenyewe kula kuku namtaka.
Hebu ulikuwa kila ukienda kwa mganga unaagizwa nini?
Naagizwa
Ulikuwa unaagizwa kuku.
ndio. Na kama sina kuku ujue nipeleke 12,000 ya kumkomboa.
Hebu kwanza. This is very interesting. Kwamba kama hauna nini?
Kama sina kuku ujue nipeleke 12,000 ya kumkomboa pale pale kwa mganga.
Yaani hebu kwanza. Sasa mganga unampa, yani yeye anapata unamkomboaje?
Yaani pale pale ana kuku ambao wale watu wengine wakija wanatoa kuku. Sasa pale kuna kuku kaka kuagiza kuku mwekundu, ina maana ukifika pale unatoa pesa unamnunua yule kuku.
Yani kuna wengine wameagizwa kuku hivyo hivyo ambao wameshaweka pale.
Wakaleta. Ndio.
Sasa wewe kwa sababu hauna kuku, yule kuku yule unapewa kuku wa pale pale ambaye mteja mwingine kaleta.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unatoa shilingi 12,000.
Ndio.
Endelea mama, endelea.
Basi nilipoona kila nikipeleka nasumbuka, nikamwambia mama, huyu mganga wa leo ni mwanzo na mwisho. Mganga wa pili atakuwa Nabii Frank Julius Kilawah, ndio atakayenisaidia kuniponya mimi. Basi nikaongozana na dada yangu kuja hadi hapa. Kufika hapa na dada yangu, kwa kweli sikuweza kukukuta baba, lakini vijana niliowakuta wameweza kunisaidia. Maana kwa siku mimi naweza nikakojoa hata sielewi mara ngapi. Basi wakanisaidia kimaombi, nikaondoka nikarudi nyumbani. Siku nyingine nikaja tena, nikija nikiingia maeneo haya ninakuwa mzima, lakini nikitoka nikifika nyumbani tu ugonjwa umerudi. Nikamwambia dada yangu, dada yangu akanambia vipi maendeleo yako, ili msimkatile tamaa. Nikamwambia naendelea vizuri. Basi siku hiyo nikaja tena kwenye maombi, nikawa tumepanga, dada ameenda kwenye harusi na ni kwao huko mara moja, lakini nimemwambia leo nitatoa ushuhuda, na hata kama hutokuwepo Jumapili wahi nitoe ushuhuda, kwa sababu wewe ndio ulionisaidia.
Yuko wapi?
Basi nikapanga mstari, siku nyingine nikakukuta.
Ehe.
Kupanga mstari nilijiona kama mtu mwenye mkosi, maana baada ya watu wawili ndo nifikie mimi, ukasema umechoka. Basi sikukata tamaa kwa sababu mwenye shida achoki. Nikasema labda mwenye shida achoki.
Mwenye nini? Okay, ehe.
Nikasema labda hajapangwa kunigusa, lakini siku ambayo atanigusa naamini ndo matatizo nitayaacha hapo hapo, nitarudi nyumbani nikiwa huru. Leo nimeondoka, nimekuja huku, mama akanambia una nauli? Nikamwambia mama nahitaji kwenda na mguu hata kama sina nauli, lakini lazima leo nifike. Akanambia basi chukua hii 500. Nikamwambia hii 500 nitafanya nauli ya kurudia. Tukitoka asubuhi nitarudi, lakini saa hizi nahitaji kufika hata kwa mguu. Nimekuja hapa, nimefika salama. Naomba baba unisaidie kwa sababu matatizo yamepungua, ila bado ninayo, na umsaidie mama yangu maana anasumbuliwa na HIV na kulemaa miguu. Naomba unisaidie sana baba.
Okay. Sawa. Mimi sikuagizi kuku. Mama naye anasumbuliwa.
Mama anasumbuliwa na miguu? Hapana baba sina.
Baba una.
Ndio.
Upo wewe na mama.
Nipo na mama mkubwa ambao nimezaliwa peke yangu, mimi ndo wa kwanza na ndo wa mwisho. Mama yangu mzazi amefariki, ila ninategemea mama mkubwa.
Okay. Wewe umesoma unasoma shule wapi?
Nimeshamaliza shule.
Haziko tena shule, zimeshaisha zote. Okay, chukua haya maji kwa ajili ya kibofu.
Asante baba.
Subiri. Mama yako umesema naye na nini?
Mama anasumbuliwa na HIV na miguu.
Anasumbuliwa na HIV au yeye anaisumbua HIV?
Yeye ndo anosumbuliwa na HIV.
Ni wapi umesema umetokea?
Natoka Magomeni.
Magomeni hapo.
Ndiyo baba.
Okay, haya maji sasa ya mama yako. Sasa bandua Uganda msije ukachanganya. Ya kwa ya kibofu, hata kurudi nyumbani kuanzia leo utakuwa upo safi.
Asante sana baba.
Haya hapa kampatie mama yako. Kesho atakunywa, akimaliza tu kunywa, mbebe mpeleke akapime hospitalini.
Na nikifika sasa hivi pia baba nahitaji nimpigie simu ili nimwambie umepatiwa maji na baba ambao ni ya uhai atakuponya wewe baba.
Unataka kumpigia saizi?
Ndiyo baba.
Chukua, chukua. Leta nikusaidie mic. Nenda kachukua.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Judith Kimwaga, natoka Muheza. Tatizo langu kubwa lilikuwa ni sukari na goita. Labda watu watashangaa mbona goita bado anayo. Goita hii nilionayo leo sio niliyokuwa nayo mwezi wa 6. Kabla ya kupata huduma za hapa, kipimo changu cha goita ilikuwa ni kidevu changu, nikifanya hivi nimefika mwisho. Lakini leo hii nainamisha kidevu kinafika mpaka hapa. Kwa hiyo najua wazi kwamba lazima goita hii itakwisha.
Hebu kwanza. Yaani come again. Ilikuwaje kwamba samani nakushika, nikushike?
Ilikuwa kubwa kiasi kwamba shika tu
Okay. Kwa hiyo yani ulikuwa urefu wa goita ni kutoka hapa mpaka hapa.
yaani huu urefu ulikuwa umesogea mpaka hapa.
Mpaka hapa.
Kiasi kwamba nikifanya hivi nimefika. Siwezi kufikisha kidevu mpaka hapa kama ninavyofanya sasa.
Okay. Oh.
Lakini leo hii kidevu kimefika hapa. Tatizo jingine ni sukari. Sukari imenisumbua, huu ni mwaka wa 7. Nimetumia magome ya miti, nimetumia majani ya miti mpaka nikawa nanuka mdomo. Sasa bahati nzuri Mungu yu mwema, ninapokuwa nimechoka watoto wangu wananifariji, mama pumzika, naangalia TV channel 10, nikamwona Baba Frank Julius Kilawah. Nikasema kama niliwahi kwenda Loliondo, Arusha mbali, kwa nini nisikimbie Tanga karibu kwa Nabii Frank ambaye Mungu ametuletea? Basi sukari ilikuwa inafika mpaka 30, mwisho kipimo kinaandika H
H manake nini?
hai.
Hai, okay.
Basi nikaja hapa. Nilipokuja akasema watu wenye uvimbe foleni. Nikafoleni kwa sababu ya goita.
Ilikuwa ni lini?
Tarehe 27 nafikiri na huyu msichana aliyetoka hapa ni siku moja na mama yake tulikuwa wote.
Au yule aliyeshuhudia habari ya mama yake.
Tarehe 27.
Okay.
Nikafoleni hapo. Akasema ukaniambia nenda kanunue chumvi na maji. Nikanunua chumvi na maji nikaleta. Lakini kabla sijakufikia ukawa umetoka. Kukawa na mhudumu mmoja, baba mmoja alikuwa akakaa hapo amevaa koti la draft. Nikamwambia nimeambiwa nunue chumvi na maji. Akaniambia katie chumvi kwenye maji unywe. Nikamwambia lakini nina sukari. Akasema hiyo sukari pia utapona kwa sababu ya haya maji na chumvi. Nikaenda nyumbani, kazi ni chumvi na maji. Na kila ninapokunywa asubuhi yake napima. Nikinywa asubuhi yake napima. Mwisho leo hii sukari ni 8. Sasa wakati nilipokuwa natumia dawa pia ninafanya majaribio. Siku sukari ilipokuwa 10, nikawaambia watoto wangu ninao, nimekuja nao pale. Nikaambia leo wako pale.
Wako wapi? Njoo.
Njoni.
Na wenyewe wametoka Muheza. Haya, njoo.
Nikawaambia leo ninakunywa chai ya sukari. Wakaniambia mama utapandisha sukari. Naambia mimi nimeshakwenda kwa nabii, nina uhakika, kwa nini niogope? Pikeni chai ninywe leo. Wakapika chai ya sukari nikanywa. Baadaye nikamwambia kanileteni maembe viringe leo nile. Nikapiga viringe 4. Nikapumzika. Baada ya muda mfupi nikaagiza mua. Nikakata kipande cha mua chenye urefu wa hapa. Nikakila chote. Nikasema sasa napumzika, nimsikilize Kilawah anafanya nini. Wakati huo sukari ni 10. Ukapikwa ugali wa sembe, maana nakula do, naambia leo sembe. Ikapikwa sembe na bamia na dagaa nikala. Asubuhi ninapima sukari 9 kutoka 10. Nina kila sababu ya kutoa ushuhuda.
Amen.
Nashukuru mno. Ninachomuomba kwa Mungu Frank Kilawah, Mungu ampe maisha marefu,
Amen. I receive.
azidi kuhudumia na wengine wapate uponyo kama nilivyopata mimi.
Amen. Amen. Amen.
Ila tatizo langu nililo nalo ni mjukuu wangu Jeni. Jeni ni tahira. Ana umri wa miaka 15, hakui kimwili wala kiakili. Haelewi.
Yuko wapi? Njoo.
Hata kuja huku Jeni ni kuburuza. Sasa faraja zangu ni kwa binti zangu, ninao wengine ambao leo hawakuja kwa sababu ya uwezo wa nauli. Nilikuwa ninakuja nao siku zote mbili wa kiume. Nina watoto 8. Lakini watoto hawa 8 hawaajiriwi, hawaolewi, na hata mtu akienda kazini siku ngapi karudi. Kwa hiyo ni mzigo wangu, kama Biblia ilivyosema kwamba mtoto mjinga ni mzigo wa mamaye. Mimi nina mzazi mwenzangu au nina baba watoto, lakini sina mume. Kwa hiyo mzigo huu wote unanitegemea mimi na hao niliowaacha nyumbani. Prophet, naomba msaada wako.
Amen. Okay. Pole. Umeongea vime watoto 8 sio jambo jepesi. Hata hivyo wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa.
Sawa.
Katika nyinyi nani anataka kuolewa? Nenda pale. Anataka kuolewa, aende pale. Ha, wote mama wote hao wanataka kuolewa.
Wote, kuna mwingine pia leo hakuja aolewe. Nibaki na mmoja tu wa mwisho ambaye anasoma form 3 ndio abaki. Hawa wote wawe na nyumba zao.
Yaani huyo aende, huyo aende, huyo aende. Unataka kuolewa lini?
Mwezi wowote baba.
Kuna mwezi wa Ramadhani. Yaani baada ya mwezi wa 12 unaanza mwezi wa Ramadhani. Wewe unataka mwezi gani?
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12. Wewe unataka lini?
Mimi nataka hata kesho.
Wewe unataka lini?
Kama kuna aliye tayari, hata sasa niko tayari.
Okay. Okay. Mama, nitataka nikutane na nyinyi baada ya ibada hii. Nikutane na huyu, nikutane na huyu, nikutane na huyu, lakini wote ninyi mtaolewa mwezi huu mmoja. Inaanza tena, so uchochoroni. Yaani mama yenu kama alivyokaa hivi mbele ya watu ndivyo atakavyokaa kwenye kila harusi moja moja moja. Itaanza ya kwako, inakuja ya huyu, inamalizia ya yule pale. Ni send off, send off harusi, send off harusi, send off harusi.
Asante.
Na wote ni mahali. Sawa sawa. Sasa nani ambaye anafanya kazi kwetu? Wewe unafanya kazi wapi?
Kwenye kinani kampuni ya malaria.
Wewe?
Mimi nimesomea hotel management, sasa nimefanya siku hiyo naenda tena kazini, bosi anasema nirudi nyumbani ni ile tarehe 1, ilikuwa tarehe 21. Tarehe 21 naenda, yuko Dar es Salaam, mhasibu akasema
Kachukue, nenda kachukue nani? Karatasi yako nikusainie hapa mimi. Wewe?
Mimi nilisomea ualimu lakini nikafukuzwa, nikaambiwa si nimechelewa kuripoti pale chuoni, chuo cha ualimu na Korogwe Msambiazi.
Wapi chuo
Nikafukuzwa chuoni pale tangia mwaka juzi ule.
ukafukuzwa shuleni?
Kwa hiyo nipo tu nyumbani na mtoto wangu kalala kule naye. Pia nilikuja hapa ulimuombea, aliambiwa na TB.
Ah, ndio mwana alikuwa na TV. Hebu kamlete. Hebu kamlete. Wewe ndio una kazi ya maledi.
Na huyo Jeni ndio mwanangu mimi hapa.
Yuko wapi?
Huyo hapo Jeni.
Huyu.
Ndio.
Ah, huyu sasa hivi tu zinazibuka hizi. Mimi nimekuwa nakuwekea sahihi. Namba ya simu ya ofisi ulikuwa unafanya kazi?
Ndiyo ninayo.
Okay. Ulikuwa unafanya kwenye hoteli?
White Parrot.
Piga simu sasa hivi.
Asante baba.
Sawa, kwa huyu anayeajiri watu. Piga simu na sasa hivi. Piga simu mwambie, ninaulizia nataka nije nianze kazi kesho. Full stop. Usiongeze wala usizidishe.
Nasumbuliwa na goita.
Na wewe unagoita?
Na goita na HIV.
Unagoita na HIV au HIV?
Ndio baba. HIV.
Okay. Sawa. Haina shida. Vyote vinaisha saa hizi. Chukua kwa ajili ya goita pamoja na HIV. Sasa hivi. Sawa? Wewe kwako hapa, nenda pale dukani wakakuelekeza. Sawa? Ah, nenda sasa hivi dukani pale. Utakuta wewe ukifika pale uliza tu dukani utaelekezwa. Nenda tuonyeshe. Soma duka ya nje. Ukifika kwenye ule mlango pale. Unanisikia? Haya haya, nenda nenda nenda. Simcheke. Ni mke mtarajiwa wa mtu. Hapa tunashughulika, tunaponya ni kwa ajili ya mtu ambaye yupo kwenye shuka saizi kalala.
Tunamshughulikia mke wake. Alright. Tumia. Fungua. Okay. Ehe. Huyu yuko. Mpe mama. Ah, ndio huyu uliyesema ulienda kumpima tena baada ya siku ile?
Siku ile Jumatatu juzi hapa. Kufika pale wakanipa dawa tena, akasema nenda kampe. Wakaniambia niende tena Jumanne kesho kutwa. Nikasema ngoja niende kwanza kwenye maombi, alafu ndo nirudi nimpeleke ali akapimwe tena.
Okay. Acha nimpime mimi niwe wa kwanza kumpima. Hamna TB. Hamna TB. Sawa? Kawapelekee.
Yesu ametenda baba. Nipigia anasema kuna tatizo gani kazini? Kwani sasa nikamwambia sijui nilifukuza, akasema natakiwa uingie night kesho.
Hey! Kenny I Jesus. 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 Akaporaba sheke. Koria basaka. Ribo shimande rebosheta. Koria bazeka pareboza. Yeke terebeshika. Konsoroboshetiribozaika. Yeke mandarabashoko. Koria basaka parabashiki. Yenda rabasokama. Ribo saka makanda raboz. Kekemenderebobo saka pataraba. Keriabo soko mandaraba shaka. Rebe seke petarabo. Koria baseke menderika. Ribo sikimaka tarababa. Yenda raba sikikikima. Koria bababo sakapa. Yenda rabo sikima. Ikamanda rabo saka. Ribababo shaka. Riba siki mono robo siki. Koria basaka. Everything's double double. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Shiloh International Ministry Tanga inawatangazia watu wote walioombewa na kupokea uponyaji wa virusi vya ukimwi kutoka positive na kuwa negative waende kwenye vituo vyao vya afya vya serikali vinavyotambulika kisheria kwa ajili ya kuhakiki afya zao na kupokea majibu rasmi kutoka serikalini. Ukisikia tangazo hili, mtaarifu na mwenzako.